Kinaitwa Soldiers. Ningetamani tuendelee kusikiliza, lakini pia unaweza ukapata fursa kwenda kusikiliza. Kumbuka tunafanya dondoo kisha tunakupa regi, kwa maana kwamba unaweza ukaenda ukafuatilia albamu inaitwa The Other Side, kibao kinaitwa Soldier. Lakini muda wetu unakuwa finyu, hasa kufanya yote kwa pamoja. Niko na Nias Nyalada hapa na tunakwenda katika plot yetu ya pili, dondoo na rege. Wanasema katika kila mstari wa brush kuna kumbukumbu, kuna maumivu na kuna tumaini. Wasanii wengi huandika au kuimba walichopitia, lakini wengine huchora simulizi za maisha yao kimya kimya. Je, sanaa ya Nias Nyalada ni kioo cha safari yake binafsi au ni sauti ya jamii iliyomzunguka? Kabla hajajibu swali hili, nikukumbushe tu ambaye unatufuatilia kwamba unaweza kutupitia katika Instagram kama Mubelwa Bandio, Mubelwa Mutwiba ama Kwanza Radio, lakini pia Kwanza Production. Na kwa waliokosa vipindi vilivyopita unaweza kuvifuata katika SoundCloud. Nikirudi kwako sasa, Nias, unakumbuka mchoro wako wa kwanza kabisa uliouza au kuonyesha hadharani? Mchoro wako wa kwanza professionally, unakumbuka ulikuwa ni kuhusu nini?
Ilikuwa ni ndege on a branch.
Aya, ulikuwa ni?
Yaani mchoro wangu, of course that's mstari fulani.
Ama mchoro wako professional wa kwanza kuutoa kusema kwamba hii ni kazi yangu ya kwanza professional. Nakumbuka ilikuwa ni kuhusu nini?
Ilikuwa ni kuhusu ndege.
Ni kuhusu ndege. Kwa nini ndege?
Ilikuwa ni of course ndege because kwa sababu nilikuwa natumia rangi, alafu rangi za professional acrylics. Kwa hiyo kwa sababu zilikuwa ni rangi ziko tofauti tofauti na birds they are colorful, so it was a good subject.
Okay. Na inaonekana kufuatilia kazi zako nyingi zinagusa masuala ya identity, culture and transformation.
Ni birds
Na haya masuala yanatokana na maisha yako binafsi ni nini? Ni kile, ni mazingira, ni msukumo tu wa ndani, ni imani? Watu wanaona ile identity, culture na transformation.
Msukumo wa ndani.
Msukumo wako wa ndani. Okay. Na kama wanamuziki wanaimba kuhusu maisha yao, wewe unapochora, ni kwa kiasi gani unafikiri unachora kuhusu wewe ama pengine unachora kuhusu jamii inayokuzunguka? Au ni just imaginary? Kwa sababu nafikiri wasanii wapo ambao wako hivyo kwamba anaweza akachora kitu ambacho inawezekana hakipo popote, lakini akakiimagine akakichora kama ambavyo tunafanya, kama anavyoandika Kusadikika. Wewe vingi ni nini? Ni maisha na jamii inayokuzunguka, ni wewe mwenyewe, ni nini? Unajiwakilisha kwenye michoro yako?
Mimi mara nyingi maisha yanayonizunguka.
Okay.
Maisha yanayonizunguka kwa sababu kama my recent series ni kuhusu nani, Dar es Salaam, yani nimechora maisha ya Dar es Salaam.
Okay.
Hasa maisha ya Kiswahili ambayo yako to the township kama Kariakoo na Posta. The daily grind and hustle za Dar es Salaam. So hivyo ni vitu ambavyo vinanizunguka.
Series iko wapi? Tunaipata wapi? Watu ambao ndo wanaisikiliza kwa mara ya kwanza wanaweza wakaifuatilia wapi?
Asili ziko kwenye my personal website artbynias.tv.
Okay.
Huko utaiona iko related, sio group, lakini utaziona tu picha zinazo relate kwa pamoja ambazo ni landscape.
Okay.
Ni scenery, yani ni landscape scenery ambazo zina, it's a snapshot of
Hivi kuna tofauti sana ya sanaa jinsi ya wapo watu ambao wanaweza wakachora landscape wasio wachoraji wazuri wa portrait na vice versa.
Sanaa ni pata kwa sababu wasanii wengi lazima kwanza uanze kuchora vitu vingi, subject nyingi, alafu kuna subject ambayo utaipendelea.
Okay. Na wewe kwako subject ambayo kwako unalalia upande gani zaidi?
Umeona? Kwa mfano labda mimi, Mimi napenda portrait na landscape, ambazo landscape sasa zinaweza zikawa ni geographical features kama landscape labda milima, scenery.
Yeah, nitaka niulize maana sisi kwenye photography ukisema kwamba anafanya landscape photography wanajua wewe ni wa mazingira mazingira. Wewe unazungumzia landscape kwa maana ya orientation au landscape kwa maana ya hiyo?
Landscape in terms of course kinachokuwa captured ni kwamba tu ile landscape ya mazingira ni kwamba tu umecapture mazingira ambapo hakuna watu, kuna miti na mimea na maziwa, lakini ya kwangu pia ni landscape, lakini ambapo ime capture kuna watu, majengo, vyombo vya usafiri.
Okay.
Kwa hiyo it is still a landscape.
Kwako wewe sanaa ni nini? Ni kazi, ni tiba, ni wito ama ni njia ya kuunganisha watu? Hii sanaa wewe kwako unapoiangalia na unaposema kwamba yes, naenda kulala na leo siku imekuwa nzuri, unafurahishwa zaidi na nini katika sanaa yako?
Mimi sanaa kwangu ni wito, ni wito kwa sababu nahisi nina wajibu wa kui move from one point to another, other than of course sio tu kuja kusema kwamba oh, sanaa yetu iko hivi na hivi na kulalamika na nini, lakini ina wajibu wa kuitoa from point A to point B na kuifanya, unajua kikwetu kwetu Tanzania au kibongobongo sanaa ilikuwa haina heshima kihivyo.
Okay.
It's not a zamani ukimwambia mtu I'm a visual artist, probably sasa hivi kidogo mtu anaweza kuelewa, lakini zamani atakwambia unachora chora. Unajua mtu atakwambia unachora chora, unajua bora aseme unachora, lakini unachora chora Ni kitu fulani hivi ambacho wewe hauko serious na unafanya vitu ambavyo haviko serious and probably you should get something better to do.
Unachora chora tu. Hauko serious. Na unafikiri jamii yetu inadogosha ama inakuza vipi thamani ya sanaa kwa sasa? Unafikiri kwa namna fulani, unafikiri sisi tumekuwa ama sanaa ya Tanzania imekuwa mhanga wa Tanzania wenyewe? Kwa sababu kwa wakati fulani tulikuwa tunaona mlikuwa mnaonekana kama nyinyi ni watu wa watalii tu, si kwa ajili yetu.
Yeah.
Unafikiri sisi tumesababisha hilo?
Ambacho kilikuwa ninakibadilisha up to the present kwamba hivi vitu sio kwa ajili ya watalii tu, bali ni kwa ajili yetu sote. Sio huwezi kuwalaumu Watanzania au Wabongo kwa namna, kwa awareness walionayo, because watu hawawezi, inabidi atokee mtu awaelekeze kuwa kitu hichi kipo hivi na hivi na hivi, thamani yake ni hii na hii, then waelewe, aha, kumbe inakuwa hivyo, okay. Sasa from now on sasa tunaelewa, lakini out of nowhere tu they can't appreciate because what will make them appreciate, unaona, kama hufanyi au mfano inakuwa ni ngumu kwao ku appreciate. Sasa inabidi sasa, kwa hiyo ndio ilikuwa ni shida, watu walikuwa hawana awareness, lakini tulipotoka na tulipo sasa hivi, yani 10 years ago, 2016, art awareness au art scene in Tanzania ni it's a massive improvement mpaka sasa. Right now tuna galleries, tuna studios, tuna exhibitions, kwa hiyo ni tofauti, ni growth.
Niko na Nias Nyalada ambaye atakuja kutueleza mambo mbalimbali kuhusiana na studio yake pale Nias Nyalada Art Gallery. Inapatikana nafikiri maeneo ya Mbezi. Atakuja kutuambia pia vipi ambavyo unaweza ukampata yeye, uweze kutembelea, tuangalie website na vitu vingine. Tunarudi tena kwake. Oh yes, inaitwa Title Song kwa maana ya kwamba ndio wimbo ambao umebeba jina la album. Wimbo unaitwa Victims. Kama ambavyo nilipata kusema, Lucky Dube tena anatujengea taswira nyingine akiwa amekaa, lakini upande wa pili si askari sasa, ni bibi. Anasema kwamba I didn't know that she was crying. Nilikuwa sijui kwamba analia bibi huyu. I didn't know she was crying until when she turned to look at me, mpaka pale alipogeuka na kuniangalia. Turn to look at me. Anasema she say, boy oh boy, you bring tears to my eyes. Akasema, hey kijana, unajua unasababisha machozi yatiririke kutoka katika macho yako. I say what? Akasema yes. I say what? She said, boy oh boy, bring tears to my eyes. Amerudisha nyuma kabisa kwa kile alichosema Bob Marley. Anasema Bob Marley said, how long shall they kill our prophets? Why we stand aside and look? Yes. Lakini ambacho hakujua, little did he know that eventually kwamba hapo baadaye the enemy will stand aside and look, kwamba yule adui atakaa na kuangalia wakati tukiwachinja, while we slash and kill our own brothers. Yes, knowing that already, oh, they are the victims of the situation. Still leaking wounds, bado kuna majeraha yanavuja damu for brutality, kwa ukatili ambao unafanyika, still leaking wound, yeah, from humiliation. Oh, she said this word, alisema haya maneno wakati makunyanzi ya uso wake akiwa mtiririko mzuri, perfect trails for tears, na anasema she say we are the victims, we are the victims every time we got double trouble. Jina la wimbo ni Victims kutoka kwake Lucky Dube.
Hii ni Kwanza Radio.
Ndio.
Live from Beltsville, Maryland, this is Kwanza Radio.